Yes bwana, inakuwaje? Mambo vipi? Mambo shwari kama kawa kama dawa. Tizo Media, Tizo leo kimbia nambari moko as always. Sana usio bwana 001. Mazee, weekend imekuwa na mambo mengi with Tizo Media, kupitia YouTube ya kwangu, kupitia TikTok ya kwangu, kupitia bwana page yangu ya Umbea Tizo the Presenter, kupitia X ama Twitter inaitwa gani? X pale unajua. Ya Tizo Media KE ama Tizo Media underscore KE, bwana vile vile nipate kupitia wapi? Instagram ya kwangu Tizo leo. Yaani utakuwa umefanya unyama tunaita pale. Kama una issue yoyote, maybe kuna mambo yote ambayo unataka kuiangazia ndani ya Tizo Media, be it a story yote touching any story, any issue. Bora tu si ya kuhujumu mtu, kuhujumu serikali, sio kutoka nani hivyo. Watafuta Tizo Media alafu inakuwa ni unyama tunaua, sio bwana. Bwana, tukianzia Naivasha kule watu wa Subaru. Unajua watu wa kule Naivasha ikifanyika mambo ya maralali, watu mazubaru wana lazima tuvimbie. So bwana, tutaanza na huko Naivasha, mambo yaliyojiri ni mengi sana huko. Bwana, tuje mpaka Nairobi ya kwetu, tuingie Nyayo Stadium hapo jana kwenye mchuano mzima wa Harambee Stars timu ya kwetu hapa bwana, pamoja na Gabon. Tutakuwa tunajua mambo yaliendaje pale, na vile vile pia mambo yalifanyika ni mengi sana. Na vile vile pia tutaangalia au upande wa kwetu Mombasani kipi ambacho kilijiri. Naambiwa all in all jana kuna vitu vitatu vilipigwa. Tuseme hii weekend kuna vitu vitatu vilipigwa. Harambee Stars ilipigwa, Bunge Stars ilipigwa na sherehe zilipigwa, masherehe ilipigwa. Oh, so vitu vitatu ambavyo vilipigwa ndani ya weekend. Kenya si hai mazee. Da. So mazee kapo usiondoke. Vile vile pia tutakuwa tunaangalia swala zima la wiki jana. Wiki jana kulikuwepo na issues kuhusiana na wasanii KO na vile vile PC ambao walikuwepo ambao pia wanawakilisha ndani ya Zone Music. Lakini kuna mwanadada mmoja kwenye entertainment yetu hapa anaitwa Archie Kawere, akihojiwa tukiwa na mahojiano naye ndani ya Tizo Media hapa, alisema kwamba wasanii hao wawili wamezembea sana nowadays, wamejiachia tangu bwana, yani kama kuna wasanii ambao walipewa kipaumbele kupitia 001 Music ni PC na KO, lakini kidogo mkono 001 Music ulivyo reduce kidogo, ama maybe yale tutasemaje, ule mwingiliano wa zamani na wa sasa sio kama vile zamani, kidogo imefanya inasemekana kwamba wamezembea ama wamelala kabisa, unaona. So tutakuwa tunaongea na KO. KO yuko Nairobi, lakini nitakuwa namvutia waya. Bwana, nitakuwa namvutia waya hapa kupitia Tizo Media tu, yani tuongee naye tujue inakuwaje, sababu pia jana alitease, nadhani kama ana video naandaa hivi, yani naambia alikuwa Kajiado, kuna video fulani alitumia mwanangu, anambia mwanangu niko Kajiado nashoot video huku mambo mawe yanakuja. So nitakuwa pia tunaongea naye hapa live tujue nini kinajiri upande wa KO. So but all in all, maze tuanze kabisa venye kulikuwa Naivasha, mambo ya maralirali kule, mambo yalienda, picha zilipigwa, watu kugongewa waligongewa. So story yetu kubwa ni Nyayo Stadium Nairobi ya kwetu, ambapo kulifanyika ile inaitwa gani, ilikuwa mchuano ule wa mchuano wa round 1 ya kuona kama maybe Harambee Stars itafuzu kwenye FIFA ile ya 2026 World Cup FIFA ya 2026, mashindano ya kwanza ile first round ya round ya kwanza. So ilikuwepo ni jana katika stadium ya Nyayo Stadium kule jijini Nairobi, na taarifa ambazo zilikuwepo ni kwamba uwanja ulijaa kweli, watu walijitokeza na watu waliona mpaka picha zinaonyesha kabisa. Mimi nitakuwa pia picha, baadhi ya picha nitakuwa nazionyesha hapa kwenye kamera ndio watu wajue kitu tunazungumzia hapa ni ukweli, kwa sababu ule ukweli kabisa mashabiki walijitokeza ni wengi sana. Inamaanisha pia kuna watu wengi wanasema kwamba mashetani ya mpira Kenya shamka. Yaani mashetani ya mpira Kenya yashamka kwa sababu chenye kilijiri jana, oe, was amazing. Watu hivi. Watu hivi, yani humo tu, humo tu. Watu, kwa sababu hata before game, mama before game jana tulikuwa kwamba ilikuwa ni 30,000 tickets zilinunuliwa. Yani sold out. Inamaanisha kwamba yani watu walijitokeza wengi sana kusupport bwana Harambee Stars, kina Olunga pale, kina Bajaber, unajua. Yani watu kibao sana. So mambo yalifanyika jana, lakini unfortunately hatukuweza kushinda ile game, but the kitendo kwamba paka rais kiongozi wa upinzani alikuwa mimi nasema Rais William Ruto alijitokeza pale, alikuwa pale, watu wengi walikuwa pale, Raila Odinga alikuwepo pale. Yani naweza sema ni Harambee Stars jana walikuwa na full support. Nasema 90% ya Kenyans Jana walikuwa hata kama wengi hawakufika pale uwanja, lakini walikuwa wana watch game kimpango mahali wote walipokuwa. Hiyo naweza kuwa sure. So twende vitu ambavyo vilijiri pale ni kwamba tulipigwa ambao ni 2-1. Ya Gabon walishinda ile game, of which ni kawaida ya mchezo, lazima kuna mshindi na mshindwa. So Gabon waliwin 2-1 na vitendo vilitokea pale, mambo yalikuwa mengi, ikiwemo kwamba mbunge Salasya alizua gumzo jana pia baada ya kutolewa nduki pale uwanjani, alikula kibano, inasemekana alikula kichapo kidogo. Mbunge Salasya alikula kichapo jana, na kichapo hichi ni kutokana na matamshi yake kama kumkejeli ama kumlaumu, kumponda bwana kiongozi ama aliyekuwa kiongozi wa upinzani, naongelea Raila Odinga ama the party leader wa ODM ama Azimio. Tumeongea Raila Odinga. Unajua ukimention Raila Odinga ni jina kubwa sana kwenye ulimwengu wa siasa, hususan Kenya na East Africa ama na Afrika kwa ujumla, kwa sababu ni mzee ambaye akona over 40 years in politics ama kwa serikali. Sasa utamwambia nini? So ni mtu ambaye inafaa heshima yake iwekwe pale. So kulingana na venye Salasya ameiweka ama kwenye mitandao ya kijamii amepost ile video pale akiongea mwenyewe akisema kwamba ile kitu was planned, na amesema most of them ni Wajaluo, so ni jamii ya Wajaluo ndo walimuonyesha kichapo. Japo amesema kwamba ni vile mwenyewe alitaka amani, hakutaka kuzua vurugu, ndio maana hakutaka ku fight back. Alibidi asarende na akatoka, lakini alipata majeraha kadha kadha, minor injuries, lakini all in all sasa yako sawa. But kwa sawa kwake ni kwamba amesema kwamba next time huenda akawa hata kwa soft, next time itabidi ajipange na huenda akaangusha mmoja. Sasa sijui atamwangusha vipi. Au ni maneno ya Salasya ameongea mwenyewe. Hizo video nitakuwa naziweka hapo kila mtu azisikie, sababu ni vitu ambavyo ameviongea mwenyewe, si maneno ya Tizo Media, si maneno ya Tizo. So hapo kufikia hapo tuko sawa, si ndio? Yeah. So jana mazee mambo hapo ndivyo ndo alienda, tulipigwa bao 2-1, lakini inaitwaje? Inaitwa gani? Support for the first time Kenya jana iliona. Yaani jana tulionyesha kitu kikubwa sana, upendo wa dhati kwa timu yetu ya Harambee Stars, na kweli kabisa tulipeana full support. So ni wachezaji tu kwamba pia ujue kwamba kuna mshindi, una mshindi na mshindwa. So jana tulikubali kushindwa na hivyo ndo game ilienda jana 2-1. Gabon 2 Harambee Stars 1, na game ikaenda hivyo. Anyways, so jana nikwambia hiyo ni ya hiyo tuseme ni nini? Hiyo ni ya tuseme ni ya pili ama sababu kama sherehe ilipigwa Naivasha na Nairobi pia, kitu cha kwanza. Jambo la pili ambalo jana likipigwa ni Salasya jana pia alipigwa. La pili, alafu Harambee Stars pia wakapigwa. So mambo matatu jana ilifanyika ndani ya weekend moja. Au sio bwana? All in all mazee, unajua mimi nikisema vitu mtu akisimama hapa Tizo Media unajua wazi lazima niangalie pia upande wetu wa pwani Mombasa yetu nini kilijiri. Mombasa kwetu hapa mambo yalifanyika ni mengi sana. Mombasa kwetu kulikuwepo na show moja, naongelea upande wa Alliance Française upande wa Nyali kwenye Burudani Experience, na kulifanyika pale tamasha ile la kawaida la kila mwezi ambapo inafanyika. Jazz, kulikuwa na bandi ya jazz ilikuwa inatumbuiza pale, alikuwepo mzee wa Manandananda, naongelea Shirko Media pale. So ambapo nilikuwa ni gumzo kidogo sababu Shirko Media by the way jana alionyesha ukakamavu wake kwenye ile show. Sikuweza kuhudhuria by the way, na kwa mambo mbili tatu hapo nadhani hata usiku wa hiyo show kama sijakosea nadhani niliona call ya muandaaji ama mhusika pia kwenye uandaaji wa show hiyo, naongelea Kala Moto Kiumbe, big up sana. Yeye jana pia nadhani hiyo siku ya hiyo show alinipigia simu hapa. Yeah, tulikuwepo sehemu fulani hivi, maswala hapa na pale. Nadhani watu ambao wanaelewa hizi kazi wanajua usipopatikana hapa uko mahali fulani, na yote ni kwa ajili ya mishemishe tu kupambana hapa na pale. But all in all show ilikuwa, videos zimepostiwa, kila mtu aliona, Shiriko alipiga show vizuri, mbali na violin yake pia aliperform baadhi ya zile nyimbo ambazo alizifanya na akina Berry Black huko nyuma, anataka kuwa na yeye, so aliperform na the show was mad. And nimeona pia kuna some artists kutoka nje ya nchi wamemcongratulate Shirko Media alivyopost Instagram yake pale, na kina Dully Sykes, kuna kitu kama kina Nedy Music, watu ambao wanamtambua. Usisahau kwamba Shirko Media ana fan base yake Tanzania, na si kwamba ati ni ndogo, ana watu wake ambao wanamtambua na bado wanaaminia uwepo wake kwenye industry. So vyovyote vile Shirko tunamjua, Shirko amekuza band ya Moto Band. So of course ya Moto Band ilikuwa live band.
So of course masuala ya perform live Shirko Media haiwezi shindwa, na kile ambacho alikionyesha kupitia bwana ile show yake ya juzi pale, ama show yake ya ni jana ama juzi, ni juzi ya kupitia bwana stage ile ya Alliance Française, Alliance ama Alliance ama yani vile utatamka tu Alliance Française, ama Alliance Française, mimi nitasema tu Française kule mtaa ya Nyali. So big up sana kwa watu ambao walihudhuria, mimi sikuweza kufika binafsi kwa issue mbili tatu, lakini all in all pia on next nataka tuangalie story moja ambayo ilikuwa ni ya namuongelea Jimbi. Jimbi wiki jana kama nilivyokuambia kwamba kuna mtu ama kuna mdada mmoja hivi anaitwaga, huyu mdada anaitwa nani? Anaitwa Archie Kawere, Queen Dada mwenyewe alisema kitu, kwa sababu hatujawahi pata nafasi ya kuongea na KO tangu wiki iliyopita. Inabidi nimtafute sasa hivi tujue haya madai inakuwaje. So Jimbi huyo hapa.
Yo bro,
Yo, inakuwaje mwanangu?
poa sana bro, vipi?
Safi, Nairobi kwa semaje mzee?
Nairobi kwema huku, kutulia tu, piga kazi, piga shughuli.
Au sio?
Eh,
Da. Nakubali. Bwana Jimbi, sitaki hata tuende mbali kabisa, nataka tu nikuulize swali moja tu ambalo mimi ningetaka nianze nalo.
ehe, niambie bro.
Bwana, hii video jana ukinitumia hapa, ili video ilikuwa wapi? Kuna ulikuwa unafanya nini mzee?
Ah, nilikuwa location hapo, kuna video nilikuwa na shoot.
Aha.
Kuna ngoma tutakuachia, so nilikuwa na shoot video jana.
Hapo ni wapi kule?
Huku ni Kajiado County, huko kwa Masai huko juu.
Ii.
Eh bana.
Mbona labda ukamwe location ama ngoma yenyewe inazungumzia nini mzee?
Okay, nilitaka tu solidarity, like nilitaka hiyo kukaa pia peke yangu nionyeshe like nikaa kuna kitu unakitafuta lakini hujakipata, so bado uko lonely, kwa sababu the theme of the song and the mood of the song inakuwa hivyo.
Aha. Oh.
So tukaenda place inaitwa The Rolf's Place, iko fiti iko na kila kitu yenye tulitaka kwa hiyo video, that's why tulienda huko kushoot.
Mhm. Aha. Mle ndani mzee, expensive things, naona pete 25,000 mzee. Ah. Pete 25,000 kakangu kwa jua kali hili.
Bwana, lazima tugharamie, lazima tugharamie. Unajua tunataka kutoka kwenye shows ambazo watu wanalipa 10,000, 20,000, yoyo kuna watu wanalipa 20,000.
Ah.
Tunataka kutoka hapo. So ukiona kifua nilikuwa nimevaa 80,000 kwa mikono, yani pale nilikuwa nimevaa kama 300 plus, 300 plus ndio yenye nilikuwa yani outfit yote yenye nilikuwa nimevaa.
Hiyo video ulikuwa umevaa. Da.
Tena hizo ni hizo makamba tu, jiongelea viatu na hizo nguo,
Du. Wow. Bwana sawa, bwana sawa. Bwana sawa, nakubali. Na la.
na kuna location pia lazima ulipe.
Ehe.
So saizi ni mwendo wa kukuza brand, ndo vitu tujibebe kiukubwa zaidi.
Au sio bwana? Bwana sawa, juzi hapa juzi kati pia kuna story ulikuwa umeachia pale kupitia Facebook ya kwako, ukasema kwamba inabidi sometimes unakuwa single mpaka unazoea. Ina maana Jimbi, yani jiji umeamua ni hivyo ama inakaaje mzee?
Hey, wajua mi sasa sina time ya wasichana ndugu yangu, niko bize sana, yaani sina time ya mapenzi, si ati kama vile siyataki. Kila mtu anataka kupendwa, unaona, na kuna wasichana wazuri tu wengi hapa.
Ndio.
Hata niliposimama tayari hapa niko shule, najua sasa hii
Oh, yeah.
kuna wasichana wengi wanapita hapa wazuri, lakini issue ni naangalia kitu gani ambayo nimeweka kwenye malengo sasa hivi. Nikiona mziki wenyewe unataka time, shule inataka time, mziki unataka pesa, shule inataka pesa, alafu mwanadada yote yataka time.
Yeah, sure. Sure.
So usipompa time, you don't give me time, you busy with the things, nini nini, vitu vingi. So sitaki kuanza kutesana na mtu. That's why ndo nakaa tu single nikifocus, lakini naamini atakuja tu, atakuja tu yule ambaye ana fit kwenye purpose yangu.
Aha. Au sio?
Yeah.
Bwana sawa. So sawa bwana. Last week tulikuwepo na mjadala fulani kuhusiana na industry ya Mombasa eh? Ambapo sasa najua wewe hauko huku, umetoka kabisa huku.
Yeah.
Sasa K.O si yule wa zamani tena, K.O ni K.O mwingine, jimbi mwingine huyu. Mabranding hata usiulize. Sasa swali langu ni kwamba hivi ni kweli kwamba mziki wa K.O umeenda chini baada ya yeye mkono wa 001 Music kujiregesha nyuma kidogo?
Aha.
Ni kweli?
Mimi kwanza ngoja nikwambie kitu.
Niambie ndugu yangu. Ongea na mashabiki.
Mimi nitasema kitu kimoja. Unajua mtu anaongea kulingana na maoni yake na madhumuni yake na malengo yake, yeye anapoongea kitu. Kwa sababu mimi sijui kisa cha mtu yeye kwenda kuanza kusema ati okay yo hivi na hivi kwenye interview, ushaona? Kwa sababu mimi talking about last year from October, mimi ndo msanii nimefanya shows nyingi zaidi kutoka Mombasa, na nimefanya collab kubwa zaidi na Kushman, na nimefanya media tour, vitu ambavyo vilikuwa tunavifanya wakati ule Joe akiwepo, lakini mimi nimevifanya kwa nguvu yangu, pesa yangu, umeona?
Naam. Naam.
Lakini mtu bado anataka kuweka mziki kwenye siasa, na wakati sisi wenyewe tunapigania mziki ujitoe, ujisimamie kama kivyake kama mziki, kwa sababu mziki wa Mombasa sana umepigwa na siasa. Kuna sijui msanii wa Mung'aro, msanii wa GK, msanii wa Joho, mziki haujisimamii.
Okay.
Kwa hiyo mtu anapoleta hizo, inamaanisha yeye bado anataka mziki ukae vile vile kwenye siasa, na sisi wenyewe tutapambana mziki ujisimamie kama mziki, si eti mambo ya oh msanii wa mwanasiasa fulani.
Okay.
That's why watu wanalipwa kiolela. Konde Boy anakuja hapo anapewa mamilioni, watu hawapewi pesa ya maana kwa sababu ya story kama hizo. So they have to learn to appreciate the efforts which we're making day by day. Waache hizo complaints za kitoto sijui nini. Mi by that mi hiyo story iliniboesha. Na huyo mtu mi simjui. Na yeye kaa anadai kutrend ama nini, atumie tu majina ya watu wengine. Juu mi nagharamikia brand yangu sana.
Au sio? Sasa nadhani huyo atakuwa huyu ni Archie Kawere. Nadhani hata kama maybe unjue, maybe uje kutana naye kwa one on one, but ni mtu ambaye amekuwa kwa industry ya muda mrefu huku Mombasa, watu wanamjua. Lakini ni yeye ndo alitoa matamshi kwamba wewe na APC hata mnahitaji kuchapwa kabisa, yaani mnahitaji viboko kwa sababu yaani mmelala, mnahitaji mchapwe kabisa yani.
Sasa kama mi nimelala, nani ameamka? Alafu pili, mimi kwanza sitaki kutajwa na mtu. Kwa sababu mimi kwanza siko 001 Music. Mimi wanangu tutaongea fresh.
Au sio?
Kwa mimi siko 001 Music, wasanii wa 001 Music watajani wao kwa wao. Kwa sababu unaona kama mazoea yanakuwa mabaya vile. Na mimi I'm spending money bro, I'm spending a lot.
Ngoja, K.O, ngoja.
Nimetayarisha shows na pesa yangu.
K.O nikuulize.
Sitaki mambo mengi ambayo
Kwani wasanii wa 001 Music na kina nani?
watu wewe wanaojuana huko, mimi siko huko. Wajua sasa mimi sielewi ndugu yangu. Mimi ukitaka kunichokoza hivi.
Wasema umevurugwa leo.
Mimi sitaki bro. Tusizoeane sana.
Au sio?
Usela usela, lakini sio kwenye biashara. Mimi kwenye biashara niko tayari kukosana na mtu yoyote kwenye biashara.
Au sio bwana? Eh bwana. Sasa juzi nilikuwa na msanii anaitwa KD, anaitwa ni yule jamaa wako mkafanya collab usiku wa Wima Remix, anaitwa Kasim, Kasim DK.
Dogo wangu ule DK, Kasim DK.
Kasim. Yeah.
DK.
Yeah, huyo baba mdogo. Akasema kwamba yeye chini ya 50,000 hafanyi show.
Yeah.
Upande wa K.O ukoje?
Mimi sasa naongeza rate ndugu yangu. Nimeacha kufanya show 70 last year to 70 to 100. Unajua pia unaangalia mtu afiki 100, kwa hiyo akilia lia mpaka 70 unasema sawa, bora provide transport ni nini. Na pia nilikuwa Mombasa.
Okay.
Sasa hivi niko Nairobi.
Aha.
Ndio nazidi kupiga madudu ya kutisha.
Oh, sure.
Vitu vya gharama zaidi. Sasa mtu hata akinipatia 100 bado, kwa sababu mwenyewe navaa 300.
Kwa hivyo sasa mtu akimhitaji K.O kwa show anajipanga kama 300 hivi.
Okay, sijasema sijaweka rate kwa sababu unajua ndo na increase value.
Nakuelewa.
Lakini ile hamna hamna, lakini ile hamna hamna, ile hamna hamna.
Sijaweka date sasa hivi. Hata kwanza mimi hata sifikirii show. Mtu akiniita show tutaongea, nitaangalia brand yangu pale iko probably 150 to 200.
Oh.
Lakini siangalii show. Sasa hivi mimi niko sehemu ya kufanya ngoma back to back.
Oh, mambo na streams nini vitu kama hizo.
Streaming yangu alafu catalog yangu pia ipande kwa sababu si unajua mimi nimepoteza channel.
Yeah, of course, yeah, naelewa by the
So yeah, nataka nipandishe catalog, mziki uwe kwa wingi sana. Nimefikisha uchawa na mbali sana sasa hivi. Kwa hiyo ni kuangalia tu streams, nini, biashara kiujumla tu, kuona kwamba kuna sehemu nafika.
Au sio bwana?
Yeah.
Sawa, na hizi ngoma zako sasa inakuwaje hizi ngoma zako? Hizi ngoma ambazo maybe zimeuploadiwa kwingine kwingine ambazo huko nazo wewe. Umefanya vile umeanza channel yako upya. Umezichukua ukaziweka pia ama umeanza channel nazo umeanza upya?
Okay, concerning hizo ngoma kuna venye unaona kama hizo digital platform nili re-upload nini nini. Of course kuna vitu vingine ambavyo sijaviweka sawa, lakini ndo niko njiani.
Okay.
Kama mimi ndo msanii wa kwanza kurekodi kwenye studio za 1RPM Kenya juzi, nadhani mtumia guess kitu ilikuwa Karen.
Walai.
Na fedha. Na hata fare kwenda studio anipatie.
Exclusive hiyo sasa. Msanii wa kwanza Kenya nzima kurekodi kwa studio za 1 RPM Nairobi.
Za 1RPM Kenya nzima, mimi ndo msanii wa kwanza kwa sababu meneja yangu mpya yeye ni executive pale. Kwa hiyo ikanipatia nafasi ya kwenda kurekodi.
Ambaye nani huyu meneja mpya? Kwa sababu nimesikia sikia fununu.
Sijawapostia, sijamtaja, kwa hiyo ikifika time nitamtaja.
Ngoja, nimesikia fununu.
Kuna vitu vingi, kuna vitu vingi vinafanyika, vitu vingi sana.
Nimesikia fununu. Nimesikia fununu kama namjua, nimesikia fununu kama namjua.
Kuna vitu vingi vinafanyika vija sijasema.
Chani Kabe. Naam.
Unaona? Kuna vitu vingi sana vinafanyika.
Naam, naam.
Hata project, ngoja basi nikushangaze. Project ambazo anazifanya sasa hivi hizo mnaziona haziko, si za kwenye uongozi.
Oh.
Project zangu na uongozi wangu mpya hatujaanza hata kuachilia.
Lakini zipo.
Zipo, hata nishashoot hata video. Hata kuna collab za bongo wapi nishafanya.
Asante.
Hizi ni za kubuy buy time tu, uongozi uendelee kujipanga vizuri ndio tuachieni.
Uko vizuri. Aha.
So kama hizo kubuy buy time tu za shtua, mwingine atakushindana na mimi hivi na ana pesa za kutosha, je mwingine hivi. Bana, sawa tu.
Bwana Jimbi. Sawa, so Jimbi nikuulize swali la kizushi eh?
Niambie.
Wajua sasa hii tumeona wasanii wengi wametoka Mombasa wakaenda Nairobi kutafuta kule kupanua mbawa zaidi.
Yeah.
Na sisi tunajua wazi sasa hii Jimbi yuko Nairobi kishule pia. So tuseme kwamba labda pia sasa hii Jimbi kishule yuko Nairobi, lakini pia tuseme kwamba pia amehamia Nairobi kimziki, tulikuwa tunakosea?
Yeah, nimehamia huku kimziki pia, lakini haimaanishi soko la nyumbani ati sina. I'm the king of coast, of course.
Wacha, asante.
Unaona? Yeah, I'm the king of coast, of course. Even if I'm in Nairobi, I'm representing 001 and coast at large.
Aha. Yeah.
Shaona?
Naam.
Yeah, kwa hiyo hiyo haimaanishi ati kuna Jimbi mwingine ati coast. Mimi kwanza. Alafu wasanii wengine wale wengine baadaye waeke eke huko kidogo, wale wa kuiti iti huko mashinani waweke nyuma.
Aha. Ngoja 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 ngoja. Twende pole pole. Twende pole pole. Ngoja ngoja. Keo, twende pole pole. Wasanii wa kuishi mashinani na kina nani?
Hapo tu wasanii unaiti mashinani, nyimbo inaendaga TikTok kidogo kidogo, unaona inaimbwa imbwa, lakini show watu hawaji nini. So kama akuja kidogo tu wale mafans wao kidogo, lakini kuna wasanii ambao sasa wanajaza ma stadium, wasanii ambao wana millions of streams. Wapo wasanii wa aina hiyo, na mimi ndo naona katika new generation na waongoza.
So maybe mwaka 2025 tutarajie labda album ama EP.
Mipango iko mingi sana. Kama nilivyowaambia, niko na uongozi mpya, kwa hiyo vitu vingi sana vitakuwa viko under wao, maelekezo yao.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ndio amenipatia strategy, lakini sijafikia sehemu ya kusema kwa sababu unajua ndo tuko at a point of execution.
Yeah, sure.
Yeah, so Siwezi sema vitu vingi, lakini yani watu watarajie vitu vikubwa ambavyo hawajawahi viona.
Au sio?
Like I was talking to my manager yesterday and he was telling me followers wenye tuko nao on naitwaje hapo, followers wenye tuko nao Facebook wanaenda kuongezeka sana to 100K plus.
Naam. Wa
So huyu ni mtu ambaye anajua anamaanisha nini.
au sio?
Shaona?
Yeah.
Kwa hiyo mimi nawaambia hivi tips kwa sababu najua wakuroga wakaroge mapema, KO asiende. Kwa nini? Yaani wale watu ambao kidogo wanaona kama kuna kitu anaweza fanya kuzuia mafanikio wafanye mapema, sababu kilicho mbele ni kikubwa.
Au sio? Eh bwana.
Yeah.
Da, maybe sahii basi venye sasa umeingia jiji. Labda msanii gani ambaye unaweza fikiria hata kufanya kazi naye Coast hivi?
Ah, kosi kuna kazi niko nazo huko, kuna kazi zipo na bado nitaachia.
Ah, nimesema ngoja ngoja.
Kuna kazi nimefanya na Kelechi.
Okay. Ndio nasema sasa hivi umeingia kwa yani venye sasa hivi umesema jiji, yani unajua sasa hivi uko Nairobi.
Eh? Yeah.
It's like umesema ah, haya basi mimi nikapanue mbaa Nairobi. Lakini kuna msanii mmoja ambaye natamani sana kufanya kazi naye lakini uko Coast. Anaweza kuwa nani?
Ah, hakuna msanii natamani kufanya kazi naye, ni wanangu na naweza fanya nao kazi anytime, kwa sababu mambo ya matamanio mimi nishaacha. Kosi hakuna kama mambo ya kutamani tena, yaani hapo ni wanangu. Oe, Susu niwekee verse, Keyo niwekee verse, tuwekeana. Apisi niwekee verse, unaona?
Oh. Oh, oh.
Kwa hiyo ni wanangu, hakuna kama mambo ya sijui tena kutamani.
Oh, so ni kitu kipo cha kawaida.
Kuna level ukishafika wewe utamani tena kufanya kazi hapo, unafanya kwa sababu ni kitu cha kawaida ama ni wanao.
Oh, shakuelewa, shakuelewa.
Yeah.
Da. Ibona sana basi enea no majimbi. Labda neno anaambiwa hebu ongea na mashabiki wako tukimalizia mzee.
Mi wanangu nawaambia Jimbi alifeli, alafu Jimbi alishtuki kwa kelele za chura, alafu Jimbi unyonge si wa majimbi, ulitunukiwa koo, akina sisi hatulii tunawika. Yaani ni kuwakumbusha tu kanuni za kijimbi.
Ah.
La mwisho, mwamuzi ni Mungu na nguvu za mashabiki.
Aha.
Kwa hiyo wao wafanye kazi yao, Mungu afanye kazi yao, tupeleke mziki wetu mbele.
Asante.
Nawapenda sana.
Au sio? Eh, bwana asante sana Jimmy wazee kwa muda wako.
Yeah.
Yaani uwe na siku njema mwanangu na usome kijana, soma.
Poa bro, tuko pamoja.
Wazi wazi pamoja sana. Eh, bwana huyo alikuwa ni Jimbi ama K.O Jimbi ambaye alikuwa anatupambia masuala ya leo. Maana unajua juzi kauli ya mwanadada Queen Dada anaongelea Chikawere, alikuwa ameongelea kuhusiana na Happy C na KO, haikuwa imepata jibu hii. In short, sikuwa nimepata the other side of the story, lakini sasa hii tumepata na KO na tumeongea na KO kwamba yeye watu wasiongee tu feli ya upande wa kwamba amefeli nini, pia waongelee yale mazuri ambayo ashafanya na maybe kwa sababu as long as bado yuko hai kuna makubwa yanakuja zaidi. So kutoka kwangu Tizo Media, Tizo Leo, zidi kunifollow kupitia Instagram ya kwangu Tizo Leo, bana, kupitia TikTok Tizo Media, YouTube Tizo Media, bana Tizo Media KE upande wangu wa YouTube, I mean X ama Twitter, na vile vile kupitia bwana inaitwaje ile Facebook yangu ya kawaida Tizo wa Leo. Tupatane next time. Bye bye.